Harmonize ameandika kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story kuhusiana na masuala ya tuzo, na alichokifanya ameandika kwamba I'm not nominated to any award, so please don't waste your bundle, Konde Gang FC only. Akaweka emoji ya finger cross pamoja na emoji ya kopa. So hapa anachokisema ni kwamba sijatajwa ama sishindani kwenye tuzo yoyote ama sishindani kwenye tuzo yoyote ile, so tafadhali usipoteze bando lako. Usipoteze bando kwa maana ya kwamba usihangaike kwenda kumpigia kura. Sasa anaandika hivyo ukifahamu tayari kuna tuzo za AEA USA ambazo tayari zimekwisha toa watu waliokuwa nominated kupitia tuzo hizi, na miongoni mwa watu ambao wametajwa ama wasanii waliotajwa kushindanishwa kwenye tuzo hizi ni Harmonize pia. Anashindana kwenye kipengele kama cha Best Artist East, South and North Africa. Yupo hapo akishindana na wasanii wengine kutoka Tanzania, lakini pia East Africa na maeneo mengine. Sasa Harmonize ni kama hazitambui pengine hizi tuzo ama ni kwamba anaona haina haja sana ya mashabiki zake kwenda kuhangaika kupiga kura kwenye tuzo kama hizi. Kwa hiki ambacho amekiandika, ndio maana anasema kwamba sijawa nominated ama sijawekwa kwenye tuzo yoyote ile, kwa hiyo usihangaike kwenda kupiga kura ama usipoteze bando lako kwenda kupiga kura, ni Konde Gang FC peke yake. Kwa maana hii ni kwamba Harmonize maybe ameona labda kuna kitu hakiko sawa, inawezekana kuwa ni hivyo kwa sababu kama nilivyokueleza kwenye hizi tuzo na nimekuwekea juzi hapa kwamba ametajwa pia kama ni miongoni mwa watu ambao wanashindana kupitia vipengele mbalimbali kwenye tuzo za mwaka huu za AEA USA ambazo pia zimekuwa zikitolewa hata miaka mingine pia. Ni namna ambavyo ameamua kuweka hivyo kutaka kuwaambia mashabiki zake wasitumie nguvu yoyote wala wasijihangaishe kabisa kwenda kupoteza bando lao kwa ajili tu ya kumpigia kura. Na kama unavyofahamu, hawa jamaa wametangaza kwamba juzi baada ya kuzitangaza hizo nominations wakasema kwamba milango ya kupiga kura iko wazi, so kwa mashabiki pia wanaohitaji kwenda kuwapigia kura wasanii wanaowapenda ni time yao kwenda kufanya hivyo. Anyway, hayo ndio ambayo ameandika Harmonize, ukifahamu kwamba siku mbili zimebaki kuelekea kutoa albamu yake ambayo itatoka tarehe 5 ya mwezi huu wa 11. Lakini kama itoshi, jana tayari amekwisha achia ngoma yake ambayo inaitwa Wishes. Humu ndani kaimba vitu vingi sana akieleza matamanio yake ambayo anataka kuona yanatokea kwenye maisha yake. Kuna sehemu anasema kwamba anatamani kumuoa Nicki Minaj. Sehemu nyingine anasema kwamba anatamani kuwa na mtu kama Cardi B, Kim Kardashian na wengine wengi sana ambao amewataja humu ndani. So ni namna ambayo Harmonize anajaribu kutengeneza njia yake mwenyewe, na pengine kwa vitu ambavyo anaona haviko sawa na mziki wake, mfano kama hizi tuzo ambazo nasema zimemtaja kama yeye ni miongoni mwa watu ambao wanashindanishwa humo ndani, ni kama hataki kabisa kujihusisha nazo. Kwa tafsiri nyingine, utafahamu Harmonize sio msanii wa kwanza, wapo wasanii wengi wakubwa tu duniani ambao labda waliona kuna vitu fulani haviko sawa kwenye tuzo wakaamua kusema kwamba no, hatutaki tena kushiriki tuzo. Ni wasanii tumeshuhudia wakubwa sana wengi wakizipiga mikwara tuzo kama Grammy, wengine BET na nini. Kwa hiyo sio jambo geni, ama Harmonize hawezi kuwa msanii wa kwanza kufanya kitu kama hiki. Wasanii wengine pia wakubwa wameshawahi kufanya vitu kama hivyo. Lakini ukiachana na swala hilo, ametease pia kipande kifupi cha ngoma yake mpya ambayo itapatikana kwenye albamu yake nadhani High School. Hii ni ngoma ambayo amemshirikisha Sholo Mwamba, ipo kwenye namba 19 katika zile ngoma 20 ambazo zinakamilisha albamu yake. Hii ni ngoma ambayo inaitwa Kamaliza, akiwa amemshirikisha Sholo Mwamba. Ni ngoma ya Singeli. Nitakuachia hapa usikilize kidogo hicho ambacho amekiimba ama utakachokisikia kwenye ngoma hii baada ya album kutoka yote tarehe 5 ya mwezi huu wa 11. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube hakikisha kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.
This is original Tanzanian sound. Let me take it out to the world. Where your ma? It's been a long, long day. Spending some time on the way. But the energy stay far away. All I wanna see everybody there. Dance. Yes, we make a move. Show.
Sisi na wao kwanza lini?
She like.